Pride.
Wetu makao makuu ambayo yako South Africa, tumejitolea na tunatoa bidii kusimama na kueleza jinsi ya kutumia teknolojia ili kuboresha maisha ya watu nchini Tanzania.
Nipo na homa ya hatari. Nipo na homa ya hatari kwa nikapita hospitali kwanza.
Kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni Tech na Society, inakisi nguvu ya maono ya benki ya Stanbic kwa jamii ya Tanzania.
Anko, sogea kushoto kidogo.
Lengo letu daima limekuwa kuwezesha mtangamano wa huduma ya kifedha, kupunguza tofauti za kiuchumi na kuwezesha watu walio pembezoni kujumuishwa kiuchumi. Tunaelewa uwezo mkubwa wa teknolojia kufanya maono haya yawe ukweli, na katika tukikamilisha wiki hii tutaona mabadiliko makubwa. Hivi sasa benki ya Stanbic Tanzania inashikilia nafasi ya kuwa benki ya nne kubwa nchini. Huu ni thibitisho na imani ambayo wateja wetu na wadau wameweza kuweka kwenye benki ya Stanbic. Lakini hatupumziki hapa, tutaendelea kujitahidi kuboresha huduma zetu ili kuboresha maisha ya Watanzania wote kiujumla, tukiamini ya kwamba vijana na wanawake wa Kitanzania wakiwezeshwa na wakielimishwa kwa ujumla ni chachu kubwa ya maendeleo ya nchi yetu. Nimefurahi sana mafanikio yetu tangia tuliposhiriki wiki ya AZAKI mwaka jana 2022, lakini tangu wakati huo tumekuwa kipaumbele tukifanya kazi kwa bidii kuunganisha huduma zetu za kibenki na huduma za kijamii na mahitaji ya mashirika mbalimbali ya kiserikali na ambayo sio ya kiserikali katika kusababisha maendeleo makubwa na katika kutoa nyenzo za AZAKI sio tu kwa swala la huduma za kibenki, lakini pia katika swala la uwekezaji wa kijamii na kutoa elimu ya kifedha. Ahadi yetu katika benki ya Stanbic katika hii wiki ya AZAKI mwaka 2023, bado tunasisitiza AZAKI bado haijayumba. Tunatambua jukumu na umuhimu sekta hii inayofanya na kila kitu mnachokifanya katika kuunda mstakabali katika jamii yetu. Na pia tunaendelea kuwa shirika na tutaendelea kuwa mshirika wenu katika kuaminika katika safari hii na miaka mingine ya mbele inayokuja. Kudhihirisha nia yetu, tumeandaa mada maalum ambayo itakuwa kesho saa 8 mchana kuhusu kuboresha upatikanaji wa huduma ya kifedha kwa kutumia teknolojia. Wakati wa mada hii tutaweza kuchambua uwezekano wa teknolojia kuleta mabadiliko katika kupanua wigo wa huduma za kifedha. Tutajadili jinsi uvumbuzi wa kidijitali unaweza kuziba utofauti wa kiuchumi na kuwawezesha watu ambao bado hawajafikiwa. Na dhumuni letu kuu ni kuwafikia wale watu wa chini zaidi. Kwa kumalizia, tunaamini kuwa teknolojia sio chombo tu, bali ni chachu ya mabadiliko katika jamii yetu na nchi yetu. Katika benki yetu ya Stanbic Tanzania, tuna hamu ya kufanya kazi bega kwa bega na asasi za kiraia ili kuongeza uwezo na kuleta matokeo chanya katika jamii. Kwa pamoja tunaweza kutumia teknolojia ili kujenga Tanzania yenye umoja na mafanikio zaidi. Asanteni kwa muda wenu na natarajia majadiliano mema ambayo yataleta tija katika hii wiki yote ya AZAKI. Asanteni.
Kuweza kujifunza kwa maendeleo ya nchi yetu, lakini pia maendeleo mapana ya asasi zetu za kiraia. Nichukue fursa hii kupongeza maandalizi haya ambayo yamefanywa kwa lengo la kupiga hatua moja mbele na kuangalia teknolojia inavyoweza kusaidia jamii yetu. Technology in society, then now and beyond. Talking about technology, I think we should also focus on how technology changing the world and how should the world change the technology. Haya ni maeneo muhimu sana, na hasa kufahamu Wapi tunapotoka, wapi tulipo sasa, wapi tunataka kwenda. Tukiangalia jamii yetu, tuna haja ya kujaribu kujiuliza kwamba ni kwa kiasi gani jamii inahamasika kutumia teknolojia katika maendeleo yao ya kila siku. Lakini sisi kama asasi za kiraia, kwa kiasi gani tunatoa taaluma kwa jamii yetu ili kuweza kuitumia teknolojia kwa maendeleo endelevu.
Nitamwambia.
Tunaweza tukaangalia eneo moja la masuala ya information sharing, kwamba tunajitahidi kupeleka taarifa mbalimbali, lakini ni kwa kiasi gani jamii inafikiwa kwa kupata taarifa za matumizi ya teknolojia ambayo tunaweza tukapiga hatua la maendeleo. Katika kulifanya hili, kuna pia umuhimu mkubwa sana wa kuangalia matumizi sahihi ya teknolojia na kufikia hasa tuseme kwamba kweli tumepiga hatua. Tunatakiwa pia tujue majukumu yetu kama asasi za kiraia kuona kwamba jamii kweli tumeiengage na hatukuileft behind.
Sio mchezo,
Haya ni maneno muhimu, haya ni maneno mazuri.
stendi kabisa.
Na tunaweza pia tukajitathmini sisi wenyewe asasi za kiraia, kweli tumeingia katika kutumia teknolojia kwa ajili ya innovation ambayo inaweza kufikisha katika hatua za maendeleo. Pia tafakari haya tutaona kwamba yapo majukumu mengi ambayo tunaweza tukafanya na tukasaidia jamii ikatumia teknolojia tukapata hatua kubwa sana ya maendeleo. Juzi tu tumekutana Dodoma, tukaona kwamba serikali imechukua juhudi za kuzitambua asasi za kiraia kwa kutumia dijitali. Digitalization project ambayo inakwenda kufahamu kila mmoja wapi yupo, anafanya nini, anasaidia hatua gani za maendeleo, na wadau walionao ni wadau wapi. Sasa hizi ni hatua ambazo zipo serikali inazichukua, lakini tukishuka chini katika asasi ya kiraia tuangalie sisi wenyewe ni asasi ngapi zina website zinatoa information mbalimbali kwa jamii kujifunza, na je, kweli tunapiga hatua? Sote tukakuta kwamba engagement ni jambo muhimu kwa kuweza kulifanya na kuona kwamba kweli jamii inaweza kufikiwa na kupiga hatua kubwa za maendeleo. Kwa upande wa Zanzibar na kwa upande wa Tanzania Mainland, ofisi za wasajili wa mashirika yasiyo ya serikali wanajitahidi sana kupiga hatua ya kutumia teknolojia kuhakikisha kwamba asasi zinafikiwa, lakini asasi zinatimiza majukumu yake katika hali iliyo nzuri kabisa. Lakini ni asasi ngapi ukienda katika jamii zinatambulika, zinaeleweka, na jamii watasema kwamba asasi hii ni kweli hapa iko famous na inatusaidia. Kwa hiyo tuna eneo kubwa ambalo kwa kweli tunaweza kwenda kufanya kazi. Wakati sasa tuchukue hatua. Asante sana kwa kusikiliza.
Sawa, naitwa Francis Kiwanga, ni mkurugenzi mtendaji wa taasisi ya Foundation for Civil Society. Leo ni siku ya kwanza ya wiki ya AZAKI kwa mwaka wa 2023. Hili ni kongamano litakuwa hapa kwa wiki nzima, na tunafurahi mwaka huu mwitikio umekuwa mzuri zaidi. Tumepata washiriki zaidi ya 600 kutoka taasisi za kiraia hapa nchini, maanake hapa Tanzania bara, Zanzibar, lakini pia kwa namna pekee sana mwaka huu tumepata washiriki kutoka nchi zingine za Afrika Mashariki, Kenya na Uganda. Tuko hapa Arusha sisi kama asasi za kiraia kwa lengo kuu moja, kuwa na kongamano, kuwa na mijadala mikubwa kuhusu teknolojia na jamii yetu. Kama tunavyofahamu sasa hivi Duniani teknolojia inakuwa kwa haraka sana. Kwa hiyo na sisi kama asasi za kiraia, sisi kama jamii ya Watanzania hatutaki kuwa nyuma. Tunataka kuona wapi tumetoka katika masuala ya teknolojia na sasa hivi tuko wapi, lakini pia mbele nini tutarajie huko mbele. Tumeona katika masuala ya teknolojia ni mambo mengi yanatokea katika teknolojia, na katika jamii kuna wengine tunaipokea teknolojia kwa hofu, wengine tunaipokea tunaiona kama fursa, lakini pia sasa hivi kuna kitu kikubwa sana kinaendelea duniani cha artificial intelligence ambacho na chenyewe kinaweza kuleta mabadiliko, mapinduzi makubwa sana sisi kama binadamu tunavyoishi, tunavyowasiliana, tunavyotafuta, tunavyopambana na juhudi zetu za kujiletea maendeleo. Kwa hiyo ni fursa zipi zilizopo, lakini pia wakati tunatazama hayo ni kutazama pia kuna athari zipi za kuziogopa au za kuchukua tahadhari ili teknolojia inavyokuja isiharibu mifumo yetu ya maisha, isiharibu umoja wetu, isiharibu maadili yetu na isiharibu sisi kama binadamu ambao tunahitaji kuishi kwa utu na masuala mengine. Kwa hiyo itakuwa mijadala mingi mizuri na nafurahi sana tumepata wenzetu wa private sector wako hapa, mashirika ya kimataifa, na hata leo kama mlivyoona katika mazungumzo ya awali tumempata huyu kijana Mtanzania ambaye anafanya mambo makubwa sana katika teknolojia huku ulimwenguni. Yeye ametuonyesha teknolojia inaenda wapi na yeye pia anafanya nini kuchangia katika teknolojia. Kwa hiyo itakuwa ni wiki ya mafanikio sana na nafurahi kuwa Arusha kipindi hiki cha wiki hii nzima. Asanteni sana.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.